Watu wawili wanaotuhumiwa kuhusika na matukio mbalimbali ya kutumia silaha mkoani Mwanza wameuawa katika mapambano na polisi, ambapo pia polisi wamekamata silaha moja aina ya SMG, magazine moja na risasi tatu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, kamanda polisi wa mkoa huo Ahmed Msangi amesema kuwa watuhumiwa hao waliuawa katika eneo la Kiloleli B walipokuwa wakijaribu kuwatoroka askari waliokwenda kuwaonesha sehemu walikojificha silaha zilizotumika katika matukio ya uporaji. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika kutoka Mwanza.
Limewaua watu wawili wanaodaiwa kuwa majambazi katika eneo la Kaburi Moja Kiloleli jijini Mwanza wakati walipokwenda kuwaonyesha askari silaha ambazo zinadaiwa kutumika katika matukio ya uporaji.
Kuna majambazi wawili ambao tuweza kuwafahamu kwa majina. Mmoja alikuwa anaitwa jina Eric, ana miaka kama 22, 23 au 25. Lakini mwingine anaitwa Peter, naye ana umri kama huu 25, haizidi 26 au 27. Hawa majambazi waliweza kukamatwa na polisi baada ya kupata taarifa kwa raia wema kwamba wale majambazi ambao tulikuwa tunawatafuta sana wameonekana. Baada na tuliweza kuwakamata kutokana na matukio ambayo yalikuwa yametokea hapa Mwanza kama mnakumbuka.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema kukamatwa na kisha kuuawa kwa watuhumiwa hao kumewezesha kupatikana kwa bunduki moja aina ya SMG, magazine moja na risasi tatu.
Na wakakubali kwenda kuionyesha silaha ambayo wanayoitumia katika kufanya uhalifu. Ndipo walipokwenda polisi na wao mpaka wanapoishi kule Kiloleli, waliweza kuitoa hii silaha mbele za viongozi na majirani. Lakini pia wakasema wako wengine ambao wanashirika nao na wana silaha nyingine. Askari waliondoka nao na inaelekea walikuwa wajanja na plan nini cha kufanya. Walipofika hapo maeneo ya makaburi ndipo walipokurupuka. Askari kujaribu kuwasimamisha watu hapana kwenda kupiga risasi juu za hakuweza kuwapata, then ikabidi walege sehemu za miguu. Wapiga risasi ambayo wapata sehemu mbaya katika mwili wao. Basi bahati mbaya na mmoja hizi silaha waliweza kufariki wakati wanawakimbiza hospitali.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Mwanza, Kamanda Msangi ametoa onyo kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu.
Kwa hiyo hii silaha ndio ile kama mnakumbuka tulikuwa inatusumbua sana hapa mkoa wa Mwanza. Matukio ya kutumia silaha kama hao, napenda sana waambie waache. Napenda waache kwa sababu yatawakuta ambao yanawakuta wenzao. Hatuwezi kukubali sisi polisi ambao tumepewa dhamana ya kulinda watu na mali zao, lakini wanatokea watu wachache kwa kutumia silaha ambayo hii silaha walienda iliporwa katika kampuni inaitwa Malika Security ambao walipora vijana. Sasa wanatumia silaha hii kwenda kupora watu kwa kuwapiga risasi, sometimes hata kuwaua. Hatuwezi kukubali kitendo kama hichi.
Watuhumiwa waliouawa wanadaiwa kuendesha matukio mbalimbali ya uhalifu mkoani Mwanza, ikiwemo tukio la uporaji kwenye duka la mfanyabiashara mmoja katika eneo la Kitangiri ambapo walifanikiwa kutoroka na zaidi ya shilingi milioni 4. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.